Karibu katika makala maalum ya kilimo cha zao la parachichi, zao ambalo linalimwa kwa kasi kubwa kwa sasa mkoani Njombe na maeneo mengine nchini Tanzania. Zao hili limeanza kujipatia umaarufu mkubwa miaka ya hivi karibuni. Msimulizi wako katika makala hii ni mimi Ibrahim Godfrey Mlele. Zao la parachichi katika mkoa wa Njombe limekuwa likilimwa kwa wingi hivi sasa kulingana na uhitaji mkubwa uliopo sokoni, hasa katika nchi za Ulaya. Wakazi wengi wa mkoa wa Njombe hivi sasa wamejikita katika zao hili kiasi cha kuacha kulima hata zao la miti ya mbao na hivyo kuwekeza nguvu kubwa katika zao la parachichi. Ni kwa nini kasi ya upandaji wa zao la parachichi imeimarika zaidi mkoani Njombe hasa miaka ya hivi karibuni? Wataalamu wanasema ni kwa sababu ya kuhitajika zaidi katika soko la kimataifa. Soko kubwa na bei nzuri ya parachichi la Tanzania imeimarika nchi za Ulaya, Denmark, Ufaransa, Uholanzi, Norway, Hispania na Uingereza. Zao hili likitoa fursa mpya ya ustawi kwa Watanzania walio wengi. Imebainika kwamba parachichi ya Tanzania imechukua chati ya ubora katika soko hilo. Uchunguzi kitakwimu unabaini mwaka 2012 kiasi cha mauzo ya nje ya parachichi la Tanzania yalikuwa kilo 488,492. Miaka mitatu baadaye, mwaka 2015, Tanzania ilisafirisha kilo 2,579,976. Kwa mujibu wa kampuni ya Africado, ambayo ni kampuni ya kwanza ya Tanzania inayosafirisha parachichi la Tanzania nchini Uingereza, ambako maduka makubwa ya vyakula ya Ocado, Sainsbury's, Tesco na Waitrose, parachichi ya Tanzania inatajwa kuwa bora zaidi katika soko hilo la Ulaya. Walaji wa Ulaya wamenogewa na parachichi ya Tanzania linalozalishwa Mufindi na Kilolo, likitajwa kupatikana msimu ambao nchi zaidi ya 10 zinazozalisha tunda hili kuwa nje ya msimu wa uvunaji wa zao hili. Parachichi linazalishwa na nchi zaidi ya 10 duniani zikiwemo Argentina, Brazil, Chile, Colombia, Dominican Republic, Israel, Kenya, Mexico, Morocco, Peru, South Africa, Spain, Swaziland na Tanzania. Zao la parachichi la Tanzania limeonyesha mwenendo mzuri wa bei ya soko kubwa la Ulaya, likiuzwa kwa hadi shilingi za Kitanzania 7,000 ama pound 1.95. Kipindi cha mavuno cha sasa ni Juni hadi mwezi Agosti, huku Tanzania pekee inaweza kuvuna na kusambaza kuanzia mwezi Machi hadi mwezi Oktoba. Njombe ikiwa ni kitovu cha uzalishaji wa zao la parachichi, maeneo mengi hata katika vijiji hii leo milima mingi imesheheni zao hili la parachichi. Serikali pia imekuwa ikiwahimiza wakazi wa mkoa wa Njombe kuweka mkazo katika zao hili la kimkakati hivi sasa kuhakikisha wananchi wanapanda na hatimaye baadaye kupata mavuno makubwa, huku serikali ikisema kuelekea katika uchumi wa viwanda zao hili litakuwa na mchango mkubwa. Leo msimulizi wako nimefika katika shamba la parachichi lililopo nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Njombe. Huko ndiko anakopatikana Steven Mlimbila, mkulima bora kabisa wa zao la parachichi. Yeye anasema zao la parachichi humtengenezea faida kubwa kwa mwaka, kiasi cha kufikia zaidi ya milioni 60 kwa mwaka mzima. Kufahamu mengi kutoka kwa mkulima huyu, ongozana nami.
Mtazamaji, karibu. Hapa ni katika kitalu ambacho Bwana Nemes anasema kwamba hatua za awali kabisa za uzalishaji wa mche wa parachichi huanzia. Atatueleza mengi ni hatua zipi wakati wa uzalishaji wa mche wenyewe wa parachichi huweza kuanza kuandaliwa mpaka kufikia hapo ambapo wewe unakula tunda ukiwa nyumbani. Bwana Nemes, karibu. Tuambie kuhusiana na zao hili la parachichi kuanzia hatua za awali kabisa, kwa maana ya mche wenyewe kushughulika nazo mwanzo kabisa.
Sawa sawa, asante sana. Ni kama unavyoona hapa kwamba sisi tunakwenda kununua mbegu za parachichi za kienyeji ambazo mbegu zake zinakuwa zina ubora ambazo ni kubwa. Kwa tukishanunua zile parachichi ambazo ni za kienyeji ndio tunakuja kuziwatika hapa. Tunazisia hapa, zikishaota ni kama unavyoona zimeota hapa, tunakuja tunakata hapo chini. Unaona? Tukishakata tunachukua hizi hapa. Hizi sasa ndo tunaweka kwenye hicho kiriba kwa ajili ya kuzipanda.
Kwa hiyo tukishaziweka kwenye kiriba zitakuwa, zikishakuwa kubwa tunakuja kugraft aina ambayo tunataka sisi, kama ni hasi ndo ambayo iko sokoni ndo tunaunganisha hasi ambayo ni iko na fursa ya biashara.
Hapa ni katika shamba la pili ambalo linamilikiwa na Bwana Nemes Mlimbila, kama ambavyo tumetoka katika shamba la awali ambapo kuna vitalu vya hatua ya mwanzo kabisa, uandaaji wa zao wa mti wenyewe wa parachichi. Hapa ni katika eneo jingine. Bwana Nemes, hii ni hatua ya pili. Mbegu imeshatoka katika kitalu, nini kinafuata baada ya hapo?
Nafikiri kama nilivyoeleza kule mwanzo, tukishaikata ile mbegu ndio tunakuja kuiweka sasa kwenye hivi viriba. Kitu cha kwanza unavyoona kama ndo tumeandaa udongo hapo ambao umechanganywa vizuri, alafu ndo tunakuja tunaiweka huko.
Okay.
Ndio.
Vipi mambo yepi mmeyazingatia wakati wa kutoa mche katika udongo halisi na kuleta katika kitalu, pengine katika kuandaa mche katika eneo kama hili?
Kinachozingatia kwanza ni maandalizi mazuri ya udongo ambao tunataka kuatikia. Lakini kitu cha pili ni namna ya ukataji wa ile mbegu kutoka hapa. Tunaikata na kisu, inakuja hapa, alafu tunaiweka kwenye hivi viriba. Ndio.
Mara baada ya hapo nini kinafuata ukishaweka mche kwenye viriba?
Mara baada ya hapo tukishaiweka hii, tunaisubiri sasa iongezeke kukua kama miezi mitatu au minne. Kisha kuwa mikubwa ndo tunakuja kugraft, kufanya budding.
Bwana Nemes, umezungumzia swala la kufanyia mti budding au grafting. Pengine Watanzania walio wengi wanaweza kuwa hawafahamu maana ya neno hili, hasa wale ambao pengine ni wageni na kilimo cha zao la parachichi. Kwanza utuambie nini maana ya neno lenyewe halisi budding.
Asante. Neno la maana ya budding ni nini? Neno hilo linachukua maneno haya. Ni kwamba tunachukua mbegu nyingine ile ya chini inakuwa ni ya kienyeji, tunakuja kuchukua mbegu nyingine ambayo sisi tunataka, kama ni hasi au ni fuete au ni aina gani, tunakuja kuiunganisha na mbegu nyingine. Sasa tukishaiunganisha ile mbegu, maana yake sasa itakayoanza kuzaa ni ile ambayo tumeiweka pale juu. Ndio.
Hiyo ndio inaleta maana halisi ya neno lenyewe kwamba umefanyiwa budding.
Budding. Au graft.
Tofauti ya mti ambao umefanyiwa budding na mti wa kawaida ni nini?
Kwamba kama hatujafanyia budding au graft hiyo au kuunganisha, maana yake utakuwa hauzai, na kama unazaa utakuwa unazaa matunda ya kienyeji ambayo hayana soko.
Zoezi lenyewe la budding ni namna gani linafanyika mpaka kwa mti tayari ambao umefanyiwa budding kuzalisha tunda la kisasa kabisa ambalo linahitajika sokoni katika soko la dunia?
Sasa mimi nafikiri kwanza hatua zile za mwanzo mnaona kama hapa. Hii ni mbegu nyingine ya chini ya kienyeji, lakini hii ni mbegu ya kisasa ambayo tunaita hasi. Kwa hiyo tunakata hapa, tunakata na mbegu yetu hii ambayo tumetoka nayo kule, tunakuja tunaiunganisha hapa. Tukishaiunganisha hapa, tunafunika hii ili makusudi tunapokuwa tunamwagilia maji asiingie hapa kwenye hichi kidonda. Maji yakiingia pataoza, kwa hiyo maana utakuta tumefunika hii ili pasioze hapa. Kwa hiyo hapa sasa ikishakaa muda kidogo tu inachipua. Ni kama unavyoona hizi zimeshaanza kuchipua hizi. Unaziona hizi? Hizi zimeshaanza kuchipua hizi. Kwa maana yake zikishakaa muda kidogo basi zitakaza kwenda kuzaa sasa ni aina hii ya juu ambayo tumeunganisha, sio hii ya chini. Ndio.
Na mvua pengine haiwezi kupenya kuingia kwenye eneo ambalo umefanyia budding.
Hapana.
Kwa
Ukishafunika hivi haiwezi kuingia.
Na hapa ni kwa sababu tayari ilishafunikwa, kwa hiyo imeshakomaa.
Hapa tulishafunika na ndio maana imeshachipua, ndio maana tumeifunulia sasa.
Wakati mnafanya budding, kuna mambo gani ya kuzingatia kama tahadhari ili mche usije ukashindwa kuzaa baadaye?
Asante. Tahadhari ambayo tunazingatia ni kwamba mtu anayefanya grafting ni lazima anawe mikono, aoshe vifaa vyake anavyofanyia kazi hii, aoshe na dawa kabisa kuondoa tatizo lolote lile. Baada ya hapo ndo anafanya kazi kwa utaratibu na utakuta imechipua miche yote vizuri. Ndio.
Kutoka kwenye kitalu chenyewe mpaka kufikia hapa, kuna dawa zozote ambazo mnatumia kwa ajili ya kufanya mche ukae salama?
Hapana. Na labda usiku tunatibu tu udongo ule. Udongo huwa tunauchoma kwenye moto. Yaani kuna mapipa ambayo tunachemsha udongo tunapokuwa tunauandaa ili kupunguza kama kuna wadudu mle. Miche. Tumeshaona kwamba kuna kwa mara nyingi kuna ugonjwa wa phytophthora, kuoza kwa mizizi inasababisha na udongo kama haukuwa umeandaliwa vizuri. Asante. Ni kama nilivyoeleza kule kwamba ikisha graft au tukishaunganisha ile miche ndio ikishakuwa miezi mitatu inakuwa kama hii. Kwa hiyo ikishafikia hatua hii sasa, maana yake umeshakomaa tayari kwa ajili ya kwenda kupanda shambani. Sasa maana yake mkulima sasa akishachukua mche kama huu, anapokwenda kuupanda shambani ni lazima hakikisha anaishia hapa anapokuwa anafukia kwenye lile shimo lake. Na lile shimo anavyoliandaa lazima liwe level ili lisiwe linatuamisha nini maji. Kwa hiyo ikishakuwa level basi na yeye anapopanda lazima kufukia azingatie afukie mpaka hapa. Asifukie akazidisha mpaka huko, hapana.
Mpaka kufikia katika hatua hii, tungependa Bwana Nemes atuambie ni hatua zipi zinaendelea ikiwa kama tayari mche unaelekea shambani.
Asante. Kikubwa sasa hivi mimi nimesha graft, nimeandaa zile mbegu na nini, kila kitu zimeshafika hapa. Sasa ni kazi ya mnunuzi au mkulima kuchukua miche hii kwenda kuipanda shambani na kuendelea kuihudumia.
Lakini vile vile huwa tunapenda pengine mteja akichukua mbegu, huwa tunaweza kwenda kumtembelea shambani kwake ambako amepanda, tukatoa maelekezo ya kitaalamu zaidi namna kuihudumia.
Mtazamaji, mti u tayari kuelekea katika shamba na mkulima kuenda kuhudumia. Nemes atatueleza mti unachukua muda gani kuanza kutoa matunda.
Asante. Ni kama mnavyoona hapa, huu mti mpaka sasa hivi una miaka 2 na miezi 2. Umeshazaa matunda. Kwa hiyo maana yake utakapofika miaka 2 na nusu unaanza kuvuna. Ni kama mnavyoona ya matunda yote haya. Una miaka 2 tu na miezi 2 mpaka sasa hivi. Na umeshazaa matunda ya kutosha kabisa.
Kwa wastani, kwa mti wa miaka 2 na miezi 2 unaweza kutoa kiasi gani cha matunda?
Hapa mimi nafikiri naweza kupata zaidi ya kilo 50. Kikubwa kabisa cha mkulima ambacho mimi namshauri na washauri wakulima wenzangu wazingatie sana, wanapokuwa umepanda ni lazima ufuatie zile hatua za mara kwa mara za kwenda kupalilia au kung'oa majani karibu na mche, usisongwe na majani ya aina yoyote ili uweze kufanya vizuri. Kwa kweli kilimo hiki cha zao la parachichi limenipa manufaa makubwa sana. Nimefanikiwa kujenga nyumba 3, nimefanikiwa kununua magari 4 na tuseme nasomesha watoto shule nzuri kupitia zao hili. Nimeajiri wafanyakazi 3 wa kudumu lakini natumia na vibarua zaidi ya 40 ambao wanafanya kazi za msimu za muda mfupi na kuondoka. Matarajio yangu ni kufungua kampuni, lakini nafikiri hapo baadaye nitakuwa nitashughulikia na kazi ya kuexport, kupeleka matunda nje. Lakini kikubwa nataka niimarishe sana haya mazao mashambani kwanza, niwe namwagia pengine kwa njia ya drip na masuala mengine yakikaa sawa, basi nafikiri nitaanza hatua nyingine. Ni kweli hilo lipo. Kwa mfano wa Kenya sasa hivi asilimia kubwa nunuzo kubwa ni Kenya. Wanakuja wananunua hapo, wanaenda kufanyia packing kule kwao. Kwa hiyo yanatoka nje ikiwa imeandikwa Kenya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sasa hivi serikali support baadhi ya wawekezaji wale wanunuzi wakija hapa wafanyie packing hapa hapa, wafungashie hapa hapa, yatoke na nembo ya Tanzania ili waweze kuitangaza nchi yetu. Nina miti zaidi ya 2000 ambayo nimeshaipanda sasa hivi mashambani. Lakini hili ni shamba ambalo moja ya mashamba ambayo ninayo na lina miti kama 420. Na imeniingizia kwa hapa zile ambazo nilikuwa navuna zilikuwa kama ni eka 2. Imeniingizia zaidi ya milioni 450. Na unaweza kuona mti kama huu kwa mwaka jana nimevuna zaidi ya 450,000 kwa mti mmoja kama huu, kama unavyoona hapa. Yeah. Mimi nafikiri katika gharama ambazo niliwekeza kuanzia mwanzo kupanda mpaka kununua shamba mpaka sasa hivi zimesharudi kwa asilimia kubwa.
Hata hivyo, nimefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wakulima wa zao lenyewe la parachichi. Nimewauliza ni nini hasa wanachonufaika na zao hili. Wao wanasema kilimo cha zao la parachichi kimewabadilisha katika maisha yao, lakini nguzo kubwa ni kuungana katika vikundi, huku wakiomba serikali kupigia chapuo zao hilo la parachichi.
Kwa majina anaitwa Frank Msigwa, mimi ni director wa asasi ya Nishida. Kwa kirefu inaitwa Njombe Southern Development Association. Hii asasi inajishughulisha na wakulima. Ni asasi ambayo ilianzishwa na wakulima wenyewe kwa manufaa ya wakulima wenyewe kujielimisha na kutafuta fursa za masoko pamoja na utaalamu. Kwa hiyo shughuli yetu tunajishughulisha na kuwafundisha wakulima. Sisi wenyewe wakulima tunatafuta wataalamu wanatufundisha ili tuweze kuzalisha kulingana na ubora wa soko la kimataifa. Zao lenyewe la parachichi tumeitazama kwa mtazamo mkubwa sana, kwa sababu ni zao ambalo limekuwa lina soko kubwa sana, hitaji lake ni kubwa sana, lakini linahitaji kuwa na ubora ule unaotakiwa kulingana na soko. Kwa hiyo tunaelimisha sana wakulima ili wazalishe kulingana na ubora. Ubora wa kwanza size, yani ile uzito wa tunda lenyewe, alafu na pili magonjwa. Matunda mengi yamekuwa na magonjwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha matunda yafikie ule ubora kwa kuondokana na yale magonjwa ambayo yanaharibu ubora wa tunda. Wakulima wenyewe wamelipokea kwa asilimia zote mpaka sasa hivi, yani kila mkulima unaona ametingwa anazalisha hili zao. Wengine sasa hivi ndio wanachimba mashimo, wengine wanapanda ili kuhakikisha mwisho wa siku anauza, sababu ni zao ambalo lina hela muda wote. Ukishafika msimu, basi mkulima anaweza kupata hela. Mkulima anapaswa kuzingatia kwanza mafunzo. Anapaswa ajue namna ya kuzalisha hilo zao kiutaalamu ili liweze kufikia ule ubora unaotakiwa.
Tunamaanisha kwamba hili zao linahitaji sana utaalamu. Unapozungumzia ubora, basi inatakiwa ufuate zile kanuni za ubora. Sasa wakulima wengi zile kanuni hawazijui, wanalima kimazoea. Sasa hicho kitu tunataka tukiondoe. Kwa hiyo ndio maana tunafundisha wakulima sehemu mbalimbali ili waweze kufuata zile za kanuni za kilimo bora, na ukifuata hizo kanuni ndio zinapelekea kupata tunda lenye ubora, na ukipata tunda lenye ubora ndio unapelekea kupata faida nzuri. Sisi kama asasi majukumu yetu ni kuhakikisha mkulima analima kwa ubora na kuhakikisha kwamba baada ya kulima tunamtafutia soko, anauza kwa bei nzuri. Ndio hayo ndio majukumu makubwa ya asasi. Sisi kama asasi wito wetu kwa jamii, hasa ya wakulima wa Njombe na hasa wale wakulima ambao sasa hivi ndio wanaanza, waje waungane na asasi ya Nishida. Watapata mafunzo, watapata hata wataalamu wa kuweza kuwasaidia kuendeleza hiki kilimo, kwa sababu kinachoonekana watu wengi wameipokea, lakini wanafanya kienyeji. Sasa na mwisho wa siku anakuja kutoa matunda ambayo hayana ubora, matunda machache alafu yanakuwa hayana ubora. Kwa hiyo sasa tunahimiza sana sana wakulima wajiunge na hii asasi. Wakijiunga na hii asasi watapata mafunzo na watauza, kwa sababu asasi inashughulika na vyote kuanzia shambani mpaka soko.
Mimi naitwa Lawino Msalilwa, natoka Kibena, na kwa wananchi watakaokuwa wananisikia na wanaonifahamu pia watakuwa ni mashahidi kwa hili lolote nitakalowaeleza kupitia kipindi hiki kinachoweza kuruka hewani. Mimi ninamiliki eka 3. Ndani ya eka 3, eka 1.5 nitaanza kunufaika nayo upya na Nishida. Lakini hii niliyokuwa nayo eka 1.5 nilikuwa nayo toka awali kabla ya kujiunga na Nishida. Kabla ya kujiunga na Nishida, manufaa yalikuwa ni kidogo sana kwa sababu nilikuwa nauza kwa binafsi peke yangu peke yangu. Lakini baada ya kujiunga na Nishida, ninaweza kusema nimeuza kwa urahisi sana, hususan miaka miwili hii.
Yaani kwa sababu kutoka nyuma kwa sababu tulikuwa hatusaidiwi, manufaa tukupata, lakini kwa sasa hivi manufaa tunapata kwa sababu nakuta zile fedha ambazo mara ya kwanza tulikuwa hatupati, sasa hivi tunapata. Kwa kweli mimi binafsi nimeona ni manufaa. Alafu vile vile hii asasi kama wenzangu walivyotangulia kujieleza, ama mashirika ya nje wanatuwezesha, tukiwaomba watusaidie wanatusaidia. Kwa hiyo hayo ni manufaa makubwa ambayo tunaweza kusema tumepata.
Kwa jina langu naitwa Heri Nyagawa. Yako mengi na makubwa kupitia Nishida, kwa sababu kuungana pamoja, cha kwanza tunapata soko la uhakika. Wanunuzi wengi kutoka nje wanakuja moja kwa moja kwenye Nishida, hawezi kumfuata mkulima mmoja mmoja. Kwa vyovyote watafuata kampuni ambayo ni taasisi ambayo ni hii Nishida, then wana negotiate na sisi masuala ya soko. Tunaingia nao mkataba, baadaye tunauza matunda yetu na tunakuwa tuna uhakika wa soko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hawa wanunuzi ambao wanatoka nje wanatupatia mikopo. Tukiwaomba mikopo ni rahisi kwao kutupa mikopo kwa sababu wanajua wanaipa taasisi ambayo wataipata matunda bila wasiwasi. Hayo ni manufaiko makubwa sana ambayo tunapata kwenye asasi yetu.
Naitwa Oscar Mlengule, natoka kijiji cha Utalingolo. Kama mimi nikiwa mkulima wa Utalingolo, serikali naomba ihimize walio wengi walime zao la parachichi ili tuondokane na wizi, kwa sababu tukilima wachache wizi wanakuwa ni wengi, wanatuibia usiku. Yaani kama tunalima wengi zaidi inakuwa ni afadhali, maana wale wizi watapungua, kwa sababu kila mtu atakuwa na zao hilo la parachichi. Wale kwenda kuiba kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo serikali naomba ihimize sana walime walio wengi. Kwa sasa hivi kwa ukweli ni kubwa sana, sababu unapanda mche mwingine anakuja kuutoa. Kwa hiyo ni changamoto.
Hivi ndivyo tulivyojionea utajiri mkubwa ulivyo shambani. Wahenga walisema kama unataka mali Zipo shambani. Parachichi kama matunda mengine, ukililima kitaalamu na ukaweka juhudi na maarifa, linakutoa katika umaskini. Msimulizi wako katika makala hii ni mimi Ibrahim Godfrey Mlele.